Anasema maneno yote unayozungumza kwa dhati na kwa imani ni uumbaji. Ndio maana tumeambiwa usiketi barazani pa watu wenye mizaha. Daima kaa na watu ambao wako serious. Sio kila jambo mtu anachukia hizi rahisi tu. Usifanye hivyo. Unajiumbia huruka mbaya. Kuna saa ya utani, kuna saa mnakuwa serious. Sio kila saa inakuwa ni saa ya utani. Kuna saa lazima tutaniane. Na kuna wakati unakuwa serious hasa katika mambo ya msingi. Mzaha katika Biblia ni marufuku. Mizaha ina madhara. Halo. Halo. Madhara yake ni hayo. Ukijizoeza kutamka maneno kimizaa mizaa, basi maneno yako yatakuwa mahuru. Na Mungu akusaidie. Mswahili anaamini kuwa na marafiki wengi ndio usalama. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na marafiki wengi. Ni hatari. Nani anajua? Lakini maandiko yamesema usiende kwa jirani yako ila kwa kiasi. Mswahili anajua hayo, kuwa na marafiki wengi. Mimi na marafiki wengi kibao, na marafiki ni hatari. Unakuwa na wachache tena wa muhimu. Kwa maneno huharibu tabia njema. Maneno ni sumu. Maneno ni mapepo. Ogopa sana maneno. Maneno ni utawala. Ukijua maneno na nguvu, unaona kule kuna mtu anaitwa Donald Trump. Trump anaongea maneno tu pale. Akifanikiwa anakuwa amiri jeshi mkuu wa nchi kubwa kama Amerika, anatawala majeshi ya Amerika kwa maneno tu. Sasa maneno wewe, maneno tu, mtu anawatawala, anawashinda maneno tu. Ogopa sana maneno. Ndio maana Yesu akasema maneno yenu yawe machache, yakizidi hayo yanatoka kwa muovu, na katika maneno hamkosi upumbavu. Weka lami mwana wa Mungu, weka lami. Maneno ni roho. Kuna watu wengine mnaambukizwa mikosi kwa maneno tu. Maneno ya mtu yanakuambukiza mkosi, maneno tu yanakuachia mkosi juu yako. Tafuta mtu wa kuongea naye. Usikae na mtu una saa nzima hamna hoja ya maana. Labda kama rafiki yako wa karibu mmeshibana, rafiki yako wa karibu sana, lakini sio marafiki. Jitu tu imekuja sema ngoko, mnakaa saa nzima hamna cha kuongea, mnatafuta. Wewe una akili? Acha mambo kama hayo. Acha ujinga huo. Acha ujinga huo. Narudia tena, kama mtu ameenda kufa siku moja na ndatoa hesabu, mwenye talanta, acha ujinga huo. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anataka asikie, kwa sababu Mungu hana wajukuu, unajua. Mungu hana wajukuu, Mungu ana watoto. Hapa kuna mjukuu wa Mungu hapa. Mimi naitwa baba kwa heshima ya Mungu tu, baba mchungaji, kivuli chake, lakini hakuna mjukuu wa Mungu hapa. Baba yangu mzee wa upako, Mungu wake ni babu yangu. Hakuna. Mungu hana mjukuu, ana watoto. Atakaye kulani na alaaniwe. Usimlani anayekulaani. Anayekulaani wewe usimlani. Kwa maana kibibilia amejilani mwenyewe. Usishughulike na mtu anayekulaani, wala usimwombee laana. Kipimo alichopima ndicho atakachopimiwa. Ukiona duniani kuna neno, jua kuna hilo neno kuna kitu kinawakilisha. Usipuuze laana, maana ziko. Kuna watu wana uwezo wa kulaani wenzao. Ni kauli ya kawaida duniani. Saudi Arabia ya ilani Israeli, Marekani ya ilani Kuwait, Marekani ya ilani Urusi kuivamia Ukraine.
Kwa maana kuna laana ziko, lakini atakaye kulaani wewe wala usihusike na laana zake, usishughulishe, amejilaani mwenyewe. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa tukiogopa kuwalaani watu, bado tunaogopa kuvuna. Ukipanda kubariki watu, utavuna kubarikiwa hata siku kukosea. Kwa hiyo wewe mtu anapokulaani usijihusishe na ujinga wake huo, mwache aende kama ziaka za Ibilisi, maana amejilaani mwenyewe. Ukitaka watu wakukwepe, ukose marafiki, waombe hela. Utapata marafiki. Watu hawapendi mtu anaomba hela. Watu hawataki mtu anaomba hela. Hawataki, watakupa leo na kesho. Ukitaka rafiki ufe, anza kuomba watu hela. Yaani wewe shida zako zizo za kwao, utanikumbuka. Chifu alisema, sema huu ni wakati wangu. Huu ni wakati wangu. Katika jina Paulo mtume anasema nimekuwa na hali zote kwa watu wote ili niwapate watu wote. Mungu kabla hajaanza kutembea na wewe anakuweka kitako, anakufundisha, sitaki hili, nataka hili, usitende lile, tenda hili. Usio unasema hivi, huo unasema hivi, huo unalala muda huu, unaamka muda huu. Ukiona kuna mambo hayafanyiki kwako, jua kuna mahali sijashika fundisho la madhabahu. Maelekezo ambayo Mungu anampa mzee upako anipe mimi sijayatekeleza, ama chifu mwenyewe aombe. Ukitimiza wajibu wako kushika ninachokuelekeza hapa, na mimi nikaomba, wewe ukishika ninachokuelekeza, kaa na mimi sisimame kwenye zamu yangu, hayatendeki. Lazima na mimi nisimame kwenye zamu yangu, nianze kuomba, na wewe unatekeleza, lazima. Na wakati wote hakuna kitu hatari duniani kama uzoefu. Uzoefu, mtu mwenye uzoefu achana naye. Ana uzoefu kuhusu magari, achana naye. Wanasema uzoefu ni kama ufagio wa kale. Umechoka lakini unajua kona nyingi. Ufagio mpya unafagia vizuri sana mpya, lakini hauna ujuzi mwingi, ufagie wapi? Yale mambo yaliyo ndani yako mengi yanaanza kuwa active unapoanza kumtafuta Mungu. Hakuna uwekezaji mwingine mpya Mungu anaufanya ndani yako. Yale ambayo aliweka kwako siku anakuumba yanaanza kuwa active. Ndio maana mimi ni mimi na wewe ni wewe. Kila mtu duniani Mungu alimpa thamani ya pekee, ndio maana hatufanani, ili tuheshimiane. Ndio maana hatufanani binadamu. Mungu wa ajabu kweli kweli. Tuko wengi lakini hatufanani. Na utajiri wako ni ule utofauti wako ambao Mungu amekupa. Utofauti vipi unaanza njia ya kuamsha utofauti wako ni hiyo, kuanza kumsogelea Mungu aliyekuumba. Unaanza kuamsha yale makusudi ya Mungu yaliyo ndani yako. Ndio maana Yesu akasema utukufu wa pili nyumba hii utazidi wa kwanza. Upi? Sio huu tu, hata ule wa Eden utazidi ule wa kwanza. Ya kale yale yote, ya kale yale yote ya Adam, yale yote ya ukoo, yale yote ya familia yanapita. Unaanza kuwa kiumbe kipya. Yule amezaliwa mara ya pili, toka Adamu wa kwanza, Adamu wa pili. Unapokata tamaa, maana unaamini Mungu hayupo, unatenda tendo la kishetani. Usifanye hivyo. Usikubali ama matatizo ama mapito ya kushinikize kuamini Mungu hayupo, ama tu kumtia mashaka Mungu. Usifike hapo. Uwe mwaminifu hata kufa. Yesu anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Imetupasa kufanya kazi ya Mungu maana ni mchana. Usiku waja ambao mtu atashindwa kufanya kazi. Yaani kuna siku itakutokea utakuwa ni usiku. Ule mchana uliopewa na Mungu Baba uutumie kuwekeza Wekeza, wekeza maombi, wekeza imani, wekeza yote unaoshauriwa na Baba, ili siku ambapo uweze hata kuomba, Mungu atakumbuka maombi yako ya siku ile. Kuna wakati Hezekia alikuwa muombaji. Hezekia alikuwa mtu wa maombi sana sana. Yeye ndio aliomba uponyaji wa Yerusalemu wakati wa Senakeribu. Nchi imevamiwa Senakeribu, anawaambia askari wake, kwao kuna mkono wa damu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu aliye atuokoe, msiogope. Lakini ilifika saa Hezekia hawezi kuomba tena. Hawezi kuomba, anaumwa kansa. Kansa, maandiko yanasema Hezekia anaumwa. Alibaki kusema tu, Mungu kumbuka mema yangu. Ukisoma kitabu cha Nehemia, Nehemia maisha yake yote, matendo yake yote mema, alikuwa akitenda mazuri, anaambia Mungu, haya mazuri yangu ambayo nimeyatenda kwa ajili ya jina lako uyaandike kwenye kitabu cha ukumbusho. Alisema Nehemia zaidi ya mara 20. Alikuwa akijenga ukuta wa Yerusalemu kozi mbili, anaambia Baba, kumbuka kazi yangu, uiandike katika ukumbusho wako. Akipigania nchi, ewe Baba, kumbuka kazi yangu, uiandike katika ukumbusho wako. Kwenye kitabu cha Matendo uandike haya mema. Maneno yangu haya yatakuondolea sintofahamu nyingi. Wewe muombaji kama mimi, unapofanya mema mengi uone Mungu, unajua kuna mahali unakosea tu. Sikio la Baba si zito hata asisikie, mkono wake si mfupi hata asiokoe. Unapokuwa unaomba unaona kama hayaendi, rudi mwana wa Mungu, jipange upya, usimkufuru Mungu kwamba hayupo na kadhalika na kadhalika. Mungu hatembeagi na mtu mjinga, utamwaibisha kesho. Ufahamu ndio mifumo ya Mungu aliyoijenga kutembea na watu wake. Kusikia mambo ni jambo zuri sana, ni busara. Usipuuze kila kitu, lakini usifanyie maamuzi kila unachosikia bila utafiti. Maandiko yanasema Yaani ni mjinga peke yake wanaamini kila kitu, lakini mwenye akili kabla hajapinga au hajakubali, kwanza ufanye utafiti wa kina, hasa katika mambo ya msingi. Maana misingi yakiharibika, mwenye haki afanye nini? Katika mambo ya msingi fanya utafiti wa kutosha, ndio toa maamuzi. Watu makini kama Musa, kama Mungu wa Biblia, huwa haingii mikataba na watu kiolela. Bana, wanaingia mikataba baada ya kukubaliana. Kutoka 21 Musa anasema tufanye makubaliano na huyu Mungu aliyenitokea. Mkataba wetu ni Torati. Mtasaini na Mungu atasaini. Afu mtaona matokeo. Mkienda nje ya Torati, Mungu atakunja mikono yake. Mtakuwa mnaangukia kwenye mikono ya maadui. Mtarudi kule kule kutangatanga kama kondoo asio na mchungaji. Halo.